You are dying.
I'm dying.
Eh, die. Die.
Sally.
Yes.
Sally.
Yes.
Umeona sasa nini malipo? Eh? Unaona malipo sasa?
Ongea tu na Shedi.
Eh? Acha niongee na Shedia hapa nisikie kama ni amefanya hii kitu. Hello, what's up guys? So welcome again to my YouTube channel. So guys, kindly remember to subscribe kama ndo mara yako ya kwanza kufika hapa. So mkiangalia hapa niko na Ramsey and there's a thing imenifikia hapa ya kushangaza zaidi. So guys, nimeweza kupigiwa simu na nimereceive simu nikasikia Levyne, mimi ni auntie ya Sally, kuja hapa saa hii wameweza kukwama. So I was with Ramsey here, ni kitu ambacho kimenishtua, kimenishangaza. Things are happening, vitu sijaiona kwa maisha yangu. Nashtuka. So mimi nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba Sally amekwamana na msee fulani hapo. So mimi nimeambiwa kwamba Sally amekwamana na mwanaume fulani hapa. Mimi ni auntie yako, nimepatia namba YouTube nini nini nini, jirani amenipatia na watchingi show zako. So auntie yake amenipigia akiniambia kwamba jirani amewatchingi show zangu. So ameona Sally na the guy. So jirani amesema kwamba anajua the guy ni Richie. So nataka kuenda na Ramsey. Ramsey tulikuwa tumekuja hapa tujadiliane on how venye tutasaidia our brother Van. For now Van tulileta pastor kumwombea, alipost that episode mtaiona. So for now nimecut it short because Van ako poa. So now I have to rush naangalia Sally. Ramsey, mambo vipi?
Poa sana bro.
Umesikia story pia imekushtua venye mimi nishtua?
Mambo imechemka.
Hmm?
Mambo imechemka.
Mambo imechemka.
Ati mimi unaona kwanza venye nimesikia hivyo bro.
Hmm?
Mimi siwezi kuambia eti mimi eti yes, hata kama nimestuka, but at least niko na kafuraha fulani. Vitu za bro zinaweza rudi.
Tuache story mingi. So guys, wacha tufike huko, stay tuned. Wacha tuende, nimeongea na yeye hapa, tanaona ni kanda ananipigia. Wacha tufike huko tujue venye kupe. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe. Thank you.
Hiyo mlango.
So guys, tumeweza kufika. Ni kwamba Sally wamekwamiana na Richie, so we want to know what's happening. Ulisema wewe ni nani kwake?
Mimi ni auntie yake, ni auntie Sally.
Eh. Ni wapi hapa?
Hata tumefika ni hapa.
Ni hapa?
Eh.
Oh, sawa. Tumeingia.
Nasemanga come with us.
Kujeni, ingieni, karibuni.
Oh, ni sawa. Wako wapi?
Si ni hao wamekomana hapa. Sally. Sally. Yaani hiyo kuniomba yote ukuje, yaani nikuweke tu siku mbili ndio unanifanyia hivi.
Richie?
Sally.
Richie ni wewe?
Mbona umekuwa malaya wewe?
Ai ai ai.
Eh?
Yeah.
Sawa, watu nitawafanyia nini? Huyu mtoto alikuja juzi tu ananiambia ati nimweke tu siku mbili. Naenda kazi job na akuja asubuhi napigiwa na watoto simu na majirani, sijui eti kwako kuna nini, nakuja napata amekwamiana hapa.
Hmm?
Sasa analeta mwanaume kwa nyumba yangu kwa nini?
Sally. Sally.
Lazima tuwaone sura bwana.
Ingwanya kumbavu.
Sally.
Huyu hata anataka kuwekelewa makofi mabare hapa, sijui shida yake inakuwa.
Guys, mkiangalia hapa tumeweza kuja.
Sasa tutafanya nini?
Camera person ingia, funga funga hapo.
Sasa Sally sasa unalia.
Guys, ni kubaya. Hmm?
Sally sio mke. Anajifanya hapa analia na uko hapa. Ama niwapeleke polisi mimi. Hii ni tabia gani?
Wow. So nikuulize, umesema umekaa Sally na yeye kutoka juzi?
Juzi ndio alikuja akaniambia wamekosana na bwanake.
Eh.
Sasa mimi nikamwambia si ni mtoto wa sistangu. Nikamchukulia tu kama sistangu. Nikasema acha tu Sally akuje nimweke siku mbili tatu ajue vile atafanya before ongee na bwanake wa solve nini nini. Sasa hii ni ujinga gani ananiletea hapa?
Hakuna bwanake wamekosana na yeye. Bro, muelezee.
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Sally kitu ya kwanza venye unaona hivyo, kitu ya kwanza Sally ni
Guys, ndio hawa hapa wamekwamiliana hapa. Ndio hawa. Ndio hawa hapa. Richie. Elezea auntie yake.
Unaona?
Yeah.
Hebu nini mtoto mtoe nje ama mnyamazishe.
Ah, kwa sawa.
Unaona?
Mm.
Sally kitu ya kwanza Sally ni malaya. Huyu mwanaume unaona akiwa na yeye, huyu si mwanaume wake wa kwanza.
Ati?
Huyu Sally mimi vile unaona hivi, Sally alikuwa anga ameolekea brother yangu. Brother yangu akaenda kazi US. Akaniacha na Sally alikuwa amechukuliwa nyumba. Unaona hata ukiangalia vizuri maisha ya Sally hapo nyuma imekuwa kuwa poa, si ndio? But ikatokea vitu zikatokea, Sally alikuwa na yani alikuwa na kila time ananiseduce nini.
Alikuwa ananiseduce, sasa ikapatikana like pia mimi nimelala na yeye. Unaona? So Levyne akatoka huko hivyo, sijui alipatanaje na bro. Alipatana hata mimi kujua Levyne nilimjua through bro ama hiyo venye alitufumania. Unaona? Sasa ikatoka hivyo, Sally ndo huyo akakuja akaruka hadi brother yangu. Ikapatikana ako na huyu
Fungua, mbona unajifunika?
Mbona unajifunika wewe?
Acha kujifunika. Fungua, tunataka kuona. Hii aibu yenu tunataka ijulikane.
Hii ni aibu aina gani?
Yeah. Yeah, lazima mjulikane aibu yenu. Lazima tuonyeshe world mjulikane.
sasa ikatoka Sally akawa amependa huyu boy, akasema tu ndio bwana yake. Sasa isitoshe hata apart from huyu bado tena tumempata juzi na Nigeria. Unaona? Sasa unaona venye wako hivi, hii ni kitu ilikuwa imesemekana tu juu bro alikuwa amespend pesa mingi sana kwake, ikasema lazima ujue aliiba hadi gari ya bro, wakaiba kila kitu ya bro kwa nyumba, wakafanya nini? Wakauza. Sasa bro akasema atatafuta way ya kufanya nini ya hizi vitu zake zirudi. Sasa hata mimi nimekuwa surprised kuona like unapiga simu. Like unajua mimi
Mimi nimetoka job. Nashangaa kwani shida ni gani?
Na mtoto ulikuwa umemwachia hapa.
Mtoto nilikuwa nimeachia Sally tu vizuri. Sasa napigwa na jirani ambaye mtoto wako kwani uliacha peke yake kwa nyumba anashinda akilia. Hey, mimi nikashangaa. Si niliacha na Sally. Mimi si acha kufunga.
Achana nayo.
Mimi nikafanya nini? Hata si kutoka job saa 1, nafaa kutoka saa 1. Nikakimbia 5 ndio nikapata mtoto amelia amechoka yake yote. Kuingia anashtukia Sally ndio huyo ako na mwanaume. Sasa ndo nikakupigia simu. Sasa hata itabidi nipigie mamake Sally.
Mama Sally anasema vipi? Umemwambia mjamwambia?
Bado sijamwambia, nitamwambia juu sasa hii mimi siwezi kaa na Sally tena. Namfukuza tu aende kwenye anajua. Juu hii sasa hii hapana.
Sawa, watatokana kweli hao.
nani kwanza, hebu nione nani rider hapa. Kumbe Sally anakuwa rider iko juu.
Sally hata anafaa kuenda saa hii. Waende watu akiwa kwa maana hivyo waende wajue vile watafanya.
So guys, mkiangalia hapa tumeweza kukuja hapa hivi ni kwamba eh?
Ona itabidi nipigie bro. Mbona nashinda, mbona bro amenyamaza?
Uko na credit bro?
Acha ni
Bwana angalia kama uko na credit.
hebu nisaidie, nani alikuwa kamera alikuwa.
So guys, unaona venye kumeenda ni kwamba Sally hapa ameweza kukwamiana na Richi. Na huyu mwanaume ushaimwona kwa nyumba?
Huyu mwenyewe sijai muona. Mimi hata ni mara kwanza kumuona, hata sijamuona vizuri.
Hujaimuona kwa nyumba?
Hebu nikuone wewe. Unaingia kwa nyumba yangu aje?
Umemwona?
Muone vile anakaa. Mimi sijai muona, hata sijui ni kabila gani. Sally, hii ni tabia gani?
Richi? Eh?
Yes, Levyne.
Eh, Richi?
Levyne, naumia mazee.
Unaumia mbona unakuja kwa nyumba ya mtu kukaa?
Maji
Eh?
Wewe unasikia nani?
sikutaka kwangu.
Eh?
Sikutaka kwangu.
Eh.
Bro anasema
Uko unaweza mpigia?
nimeongea naye hapo hivyo.
Eh. Ningependa umpigie niongee na yeye. Unaweza?
Acha labda nimpigie ongea tena.
Hebu ongea, nataka umpigie niongee na yeye. Bro, Richi, mbona hivyo?
Yes, sikutaka kwangu mazee.
Kutoka kwako aje unakuja aje kwa nyumba ya mtu na unajua hapa si hapa ni kwa Sally?
Mimi aliniambia ni kwake.
Eh? Hapa ni kwa Sally?
Aliniambia nyumba yake.
Eh?
Aliniambia ni nyumba yake.
Sally? Sally? Unanisikia Sally? Sally?
Ongea haraka Sally.
Ongea. Shida yako ni gani Sally wewe? Eh? Sally, shida yako ni gani?
Wewe acha kusonga.
Sasa hivi ni gani umeniletea hizi shughuli?
Shida yako ni gani Sally? Shida yako ni gani Sally? Eh? Shida yako ni gani?
Sally si uongee. Mtashinda hapo hadi saa ngapi?
Sally
Anapiga.
anapiga.
Mwambie apige, anasema ni kiasi.
Sawa. Sally. Sally, shida yako ni gani? Eh?
Ni mshenzi.
Mshenzi mgani?
Mshenzi mgani wewe ndio uliniita hapa?
Wewe kwenda ndo ulinipata.
Mbona unatoka kwa nyumba nyumba? Alikufuata na unipigie simu mwenyewe.
Sasa
Sally anakufuata na wewe anajua nyumba. Tunasema alikufuata. Si wewe ndio ulimuita?
sasa mnaitana washenzi.
Eh?
Na kitambo mlikuwa mnaitana mababes.
Eh? Wacha nikuulize, nani alifuata mwingine? Eh?
Hiyo lazima ikuwe ni Sally.
Hii kitu ni tamu.
Eh? Eh? Nani alifuata mwingine?
Sally alinipigia simu akaniambia nikuje kwa nyumba yake.
Sasa hapa hivi nani anarepu mwingine?
Sasa lako juu.
Eh? Sally.
Usichukulie rahisi bro, naumia mazee, naumia.
Kumbe hata Sally unajua
Sasa hii unaniita bro.
Naumia, naumia.
Sally, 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 Sally.
Ananiita bro sasa hii Richard ananiita bro na amesema atanishika.
Eh?
Alisema atanishika. Sasa mnarudisha vitu za bro ama mrudishi?
Mimi sijui about hizo vitu. Mimi nitaongea na Sally.
Sally. Sally. Hapo mtakufa.
Wacha tu. Richi, Mbona unafanya hivi?
Sasa hivi kierere sasa na mdomo imeisha.
Mimi nimefanya nini?
Eh?
Mimi nimefanya nini? Mimi niliitwa nikaambiwa sikujua, mimi sikujua niko wenyewe.
Hapa ni kwa wenyewe. Wewe unajua ni kwa wenyewe.
Wewe na unaenda tu kwa nyumba za wanaume wake mbona umeenda?
Yaani Sally unaleta mwanaume kwangu.
Amepiga simu, mwambie pige kama una credit mpigie.
Hata hajapiga. Unajua amesema mbe nimemkola akasema ati ngoje kiasi na nicall.
Mpigie. Eh.
Kuna mahali penyaka.
Sasa nti huyo utafanyaje sasa?
Mimi hata sijui sasa nikiambia mamake atamchukulia aje. Hiyo ni tabia gani?
Na sasa unajua kitu yenye kwa hapa hata msema mweke hapa wazazi wao itasaidia. Hizi hao watu
Haitasaidia juu akiendelea hivi watakufia hapa.
na warudishe vitu za bro. Mimi hata nafurahia.
Kitu kingine warudishe tu hizo vitu.
Mimi nafurahia.
Acha kunifanyia mamikono hivi. Hii ni tabia gani? Ukimuita nilikuwa na wewe?
Mnafeel aje sasa? Mnafeel aje?
Surely Sally, hii ni tabia gani?
Mimi nasikia poa. Mimi nasikia poa.
Sally. Sally.
Acha washike adabu.
Umeona sasa malipo?
Wewe msinishike naweza kwa maana na nyinyi.
Sasa huyu ni Mnigeria amefanya hivi ama ni Shadi?
Sasa hapo ndio tunashindwa. Ndio maana nataka kuongea niongee na bro.
Sasa Sally, mbona hukunielezea historia yote?
Acha nikwambie Sally na huyu jamaa.
Mi alikuja tu ananiambia nimekosana na bwanangu auntie, for the time being acha nikae.
Mtu wenye amekosana na yeye last amekuwa Mnigeria ndio nani?
Mi hakuniambia stories za Nigeria hizo za brother yako, hakuna kitu aliniambia.
Iko hivi. Alikuwa na relationship na
Mi nikamwambia ni sawa juu si ni mtoto wa sistangu. Mi nikasema acha nisaidie juu ni kama mtoto wangu. Mi si nikasaidia Sally, kumbe Sally ni malaya. Mi hata sikuwa najua hivi.
Sasa unajua huyu alikuwa na relationship, amekuwa na relationship na wanaume karibu wanne.
Wataka kuniuliza Sally, Sally, Richie.
Unasikia?
Richie.
Bro, naumia, naumia, naumia mazee.
Una feel aje sasa hapo ndani?
Bro, una feel aje?
Nafeel naumia.
Umemwaga mara ngapi? Sasa hivi mnali. Na venye watu wana
Sasa mnalia na mkipigiana simu mlikuwa hamkuwa mnalia.
Sasa waacha, eh?
Sasa hii ni kitu ya kulilia ama mna enjoy? Si mna enjoy bro?
Ona, waacha, unaona jana unaona Richie jana, unaona video yenye Richie jana alitupostia.
Eh?
Anatuambia tufanye kitu yenye tunafikiria ati ya hizo vitu tuende kotini sijui nini.
Ndio mna feel. Niliona.
Sasa bro, sasa hizi mko kotini.
Eh? Bro.
Wako kotini sasa wazee.
Hapana, acha kunishika.
Aish, bro. Eh?
We Sally, acha tabia.
Acha tabia
Si
Sally you dying.
mbaya.
wewe ndio ulimpigia ukamletea
I'm dying.
Die.
ukamkuta ukakuja na yeye hapa.
Dying.
Mimi nataka waonyeshe.
Si wewe ndio ulimdirect.
Unaona nini Levyne?
Sally, mnafaa mfungua hapa.
Mimi nataka wanini waonyeshe sura.
Sally.
Sura ndio
Umeona
Hata mimi nataka kuona huyu
tunataka.
sasa nini malipo?
mwanaume vizuri. Hata sijamuona vizuri.
Eh? Unaona malipo sasa?
Sally, fungua.
Unavuta tunaumia.
Ongea tu na Shedi.
Eh?
Wewe mwanaume wewe ni nani?
Acha niongee na Shedia hapa nisikie kama ni amefanya hiki kitu.
Mbona mliingia hata muumie mfanye nini? Nani aliwaambia mkuje kwa nyumba yangu? Eh?
Sally, Sally.
Hii ni tabia gani?
Eh?
Huyu ni mwanaume aina gani?
Hapa ni kwa aunti yako, mbona unafanya hivi?
Kwani wewe mwanaume una nyumba kwako wewe? Si ungempeleka kwako ama ungemuta kwako?
Niko na nyumba. Sally aliniambia hapa ni kwake.
Eh?
Kwani wewe sasa unaambiwa Sally anakuambia hapa ni kwake?
Sasa kwani wewe ni mjinga aje?
Kwani Sally ako na nyumba ngapi kwani?
Bro, pigia Shedi niongee naye.
Anasema ana call. Nani amepiga amesema nini?
Mwambie, mwambie. Mwambie tena apige.
Sasa huyu ni mwanaume aina gani anakuja kwa nyumba ya wanawake? Ama umezoea? Acheni mshike adabu.
We.
Hebu waone.
Acha niongee na bro.
Bro. Eh? Richie, mbona unafanya hivi? Eh? Mbona unafanya hivi?
Ni long story, ni long story.
Eh? Sally, mdomo ulikuwa nayo iko wapi sasa? Ongea. Sally. Sally ongea. Eh? Sasa tuwasaidie aje nyinyi? Eh? Richie.
Ongea na Shadi tu.
Eh?
Kama ni Shadi amfanya hivi muongeleshe tu, lakini naumia.
Mimi najua ulimfanyia hivi.
Eh?
Hujarudisha vitu zake.
Naumia, naumia, naumia.
Bro, wewe unaweza kuwa ni Shadi amefanya hivi?
Acha tu confirm.
Eh?
Acha tu confirm, acha nimpigie.
Richie. Richie. Unajua mkikaa hapa more than 2 days mnakufa.
Hata one day haiwezi fika.
Eh?
Tusaidie tu,
Eh?
Wanakufa tu.
tusaidie tu.
Mtasaidiwa aje na mnafanyia watu hivyo?
Sally.
Sally.
Sally, unataka kuacha mamako?
I'm dying, auntie.
Eh?
Unataka kuacha mamako?
Sasa mpaka anaongea kizungu gani mwachia.
Eh?
I'm dying auntie.
Sally sasa ongea.
Sally you dying?
I'm dying.
Die.
Dying.
Die.
Sally.
Yes.
Sally.
Yes.
Umeona sasa nini malipo? Eh? Unaona malipo sasa?
Ongea tu na Shedi.
Eh? Acha niongee na Shedia hapa nisikie kama ni amefanya hii kitu.
Najua nimempigia na nionao.
Oh.
Line yangu hiyo ingine haina credit.
Acha nimpigie.
Sasa anasema I'm dying.
Aki, Ramsey, talk to your brother.
Vitu gari iko wapi?
Hoja mtaka kumpigia.
Gari iko wapi?
Iende through.
Yeah?
Sally.
Sally, gari iko?
Gari mliuzia nani hizo stories za gari?
Sally, gari iko wapi? Waliuza hadi gari.
Wewe acha gari.
Yaani hata Yaani Sally anakuja tu amenyenyekea vizuri.
Title deed ya bro. Vitu mingi. Sally ni mwizi, ameibia hadi huyo nini?
Na kwani hiyo wizi yake alianza lini? Si kitambo hapo hivyo amelelewa church kutoka mimi ni sister mamake.
Wameshikana na huyu.
Wameshikana na Richi sasa wote wanafanya hiyo kazi. Hiyo ndio kazi wanafanya.
Walikuwa wamelelewa church.
Sasa lazima nipigie mamake nimuelezee kila kitu vile Sally alifanya akakuja kwangu. Hizo zote lazima nimpigie.
Kama hapa ndani hakuna neti.
Levyne, tafadhali tusaidie.
Eti?
We can talk about this, bro.
Mnasemaje?
We can talk, bro.
You can talk about what?
Richi gari iko?
Please. Mimi sijui mahali gari iko.
Eh?
Hujui?
Sally, gari iko wapi?
Riders.
Eh?
Gari inafanya taxi.
Inafanya?
Taxi.
Taxi.
Mbona hujaniambia vitu?
Wacha Richi, si mlikuwa deal moja na nani hapa na Sally?
Sijui anything.
Eh?
Sijui
Unajua anything aje bro?
Sally, unachukua kitu kingine ya mwenyewe?
Ni long story.
Hapana, auntie.
Umeshika adabu.
Levyne, ni long story mazee.
Kwanza
Eh?
Sijui nitoka.
Sally, umeona malipo sasa? Eh? Umeona malipo? Si ulikuwa unakataza usikii?
Bro.
Eh?
Ni Ramsey. Hello?
Hello?
Bro.
Shedi.
Hello?
Shedi. Unanisikia Shedi? Shedi, unanisikia?
Network.
Network inasumbua. Guys, nataka ni confirm ndio kama naenda amefanya hii kitu.
Sasa mnafeel mimi nitawasaidia.
Hello?
Shedi.
Yes.
Sasa ni Levyne anaongea.
Poa. Eh?
So kuna kitu imefanyika hapa bro.
Nini?
Tumepata Sally na Richi wamekwamiana bro.
Eh?
So wewe umefanya hii kitu bro?
Eh. Wacha nikwambie bro.
Eh?
Nakwambia hivi.
Eh.
Kuna mambo mengine zinafanyikaga.
Eh. Eh? Eti? Unanisikia? Hello?
Unasikia venye nakwambia?
Eh, unasema vipi?
Nilikwambia bro, mwenye alikula mali yangu atalipa.
Eh.
Unasikia vizuri?
Eh, nakusikia.
Na najua vizuri Mungu atanitetea.
Eh.
Na mimi nimesimama na Mungu na najua kile chote kilifanyika. Unajua mimi niko na uchungu mwingi sana.
Yeah.
Usione hivi naongea na uchungu bro.
Yeah.
Imagine kaina lala chini bro.
Eh.
Na kwa nini mtu aliamua kunitesa kama nilikuwa vizuri, alichukua chenye alichukua, si angeniachia hizi vingine niachie, mpaka anakuja kwa nyumba kufanya kuchukua vitu vyangu, unaona?
Yeah, so guys niko hapa juu ya network.
Unaweza achilia kitu kama hiyo?
Eh.
Unaweza achilia na kuuliza hivyo.
Eh. So tumepata ni kwamba Sally ni kama alienda kwa anti yake. So kwenda kwa anti yake ameleta Richi kwa nyumba. Ameleta Richi kwa nyumba. Alafu wamekwamiana bro. Nikawa alikuwa anafanya lile tendo la ngono then wamekwamiliana. Wa?
Credit yangu imeisha.
Credit imeisha. Wa? Wa? So sasa sijui Shedi nitampata vipi tena. Nataka niongee na yeye, naongee na hao. So guys, umeona? Hapa hivi penye kuko hatuna network, lazima ukuje kwa mlango so that tupate the network. So msishinde kuenda vipi. So sijui hao tuwasaidia vipi auntie? Hao tuwasaidia aje?